إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى فقد فاز المتقون، ولا عدوان إلا على الظالمين. لقد أخرج الإمام الترمذي في الشمائل المحمدية بسنده إلى سالم بن عبيد، وصحح هذه الرواية العلامة الألباني في مختصر الشمائل المحمدية. يقول سالم بن عبيد رضي الله عنه: أغمي على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه. Ametaja al-Imam Tirmidhi katika kitabu chake anachokiita Ash-Shama'il al-Muhammadiyya kwa mapokezi yake mpaka kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaitwa Salim ibn Ubaid, na akasahihisha riwaya hii mwanazuoni al-Allamah al-Albani katika Mukhtasar Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Anasimulia Salim radhiyallahu anhu: ughmiya ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi maradi, alizimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maradhi yake. Thumma afaqa faqala, kisha akazinduka kutokana na kuzimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hadarat as-salah, je, umekwisha ingia wakati wa sala? Faqalu na'am, wakajibu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, umekwisha kuingia wakati wa swala. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muru Bilalan falyuadhin, mwamrisheni Bilali asome adhana. Wa muru Aba Bakrin falyusalli binnas, na mwamrisheni Abu Bakari awasalishe watu. Thumma ughmiya alayhi, Kisha alipomaliza kusema maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akazimia mara pili. Faafaqa faqala mithla qawlihi, akazinduka, na alipozinduka akasema mfano wa maneno aliyoyasema mwanzo, hadharat as-sala, umekwisha kufika wakati wa swala. Na masahaba nao wakajibu kama walivyojibu mwanzo, naam, umekwisha kuingia wakati wa swala. Na Mtume akasema kama alivyosema mara ya kwanza, muru Bilalan falyuadhin, mwamrisheni Bilali asome adhana, wa muru Aba Bakarin falyusalli binnas, na mwamrisheni Abu Bakari awasalishe watu. Thumma ughmiya alayhi, kisha akazimia tena mara ya tatu. Faafaqa faqala mithla qawlihi, akazinduka tena Mtume akasema mfano wa maneno yake yale aliyosema mwanzo, hadharati sala, umekwisha kuingia wakati wa swala. Na masahaba wakamjibu naam, ndio umekwisha kuingia wakati wa swala. Faqala muru Bilalan falyuadhin, akasema tena Mtume mwamrisheni Bilali asome adhana, wa muru Aba Bakarin falyusalli binnas, na muamrisheni Abu Bakari awaswalishe watu. Anasema Salim ibn Ubaid, thumma inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wajada khiffa, kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata unafuu kutokana na maradhi yake. Faqala ndhuru li man attakiu alayhi, akasema kuambia masahaba waliopo pamoja naye, hebu angalieni ni nani ambaye nitamwegemea ili nitoke niende kwa Waislamu. Fajaat Barira, akaja kijakazi cha mama Aisha ambaye anaitwa Barira, wa rajulun akhar, akaja na mtu mwingine wa pili. Katika riwaya iliyopo katika Sahihi al-Bukhari ametajwa mtu huyu wa pili ni Ali ibn Abi Talib. Fattakaa alayhima, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaegemea kwa watu hawa wawili, akatoka kwenda kwa Waislamu msikitini. Falamma raahu Abu Bakar radhiyallahu anhu dhahaba liyankus, Abu Bakari alipohisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, ambaye ndio imamu wa Waislamu, ndio imamu wa umma, akawa anarudi nyuma kutaka kumpisha Mtume asogee kwenye sehemu yake ya kusalisha, aendeleze swala. Faauma ilayhi an yathbuta makana, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwashiria Abu Bakari atulie katika sehemu yake ile ili aendelee kuwasalisha Waislamu. Hatta qada Abu Bakar radhiyallahu anhu salata, mpaka Abu Bakari radhiyallahu anhu akamaliza sala yake. Thumma inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qubid, kisha alipotoka pale Mtume akarudi zake nyumbani, ikawa ndio muda wake wa mwisho kuonana na umma. Akawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amedirikiwa na umauti, amekwenda kwa Mola wake. Mola wake kazi ambayo alimtuma katika umma amekwisha kuikamilisha. Kwa hiyo alikuwa hana nafasi tena wala hana sababu ya kuendelea kubakia duniani. Faqala Umar, alipopata habari Umar na akajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekwisha kufa, akasema wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, la asma'u ahadan yadhkuru anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qubid, nisimsikie mtu yoyote ambaye anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa, illa darabtuhu bisayfi hadha, ila namkata shingo yake kwa upanga wangu huu. Faamsaka nnasu, watu walipomsikia Umar ametoa tangazo lile, na anajulikana Umar ni nani katika umma huu, watu wakajizuia kutangaza habari ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Salim, wakasema kumwambia Salim ibn Ubaid, ewe Salim, intaliq ila sahibi rasulillah, hebu nenda katuitie sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar. Salim ibn Ubaid anasema faataitu Aba Bakarin radhiyallahu anhu wa huwa fil masjid, nikamwendea Abu Bakari nikamkuta yupo katika eneo analosalia. Faataituhu abki jahshan, nikamwendea hali ya kuwa ninalia kwa huzuni, Ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala, anasema Salim ibn Ubayd, falamma raani, aliponiona Abu Bakari katika hali kama ile, qala akubida Rasulullah, akasema ewe Salim, na hiyo hali unayokuja nayo, je, amekwisha kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faqala, akasema Salim, inna Umara, sami'tu Umaran yaqul, nimemsikia Umar akisema, wallahi la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qubid. Nimemsikia Umar akisema, wallahi nisimsikie mtu yeyote ambaye anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa, illa darabtuhu bisayfi hadha, ila nitamkata shingo kwa upanga wangu huu. Aliposikia maneno yale, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia Salim ibn Ubaid, intaliq, ondoka pamoja nami. Fantalaqtu ma'ahu, anasema Salim, nikaondoka pamoja na Abu Bakar radhiyallahu anhu. Fajaa, akaja Abu Bakar katika eneo ambalo Mtume amefia, wannasu qad dakhalu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hali ya kuwa watu wamekwisha kuingia kwenye chumba ambacho kina maiti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala ayuha nnas, akasema Abu Bakar kuwaambia wale watu walioingia ndani ya chumba chenye mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, afrijuli, enyi watu nifungulieni njia na mimi niingie. Fa afraju lahu, wakampa nafasi, wakamfungulia njia, akaingia Mtume sallallahu alaihi, akaingia Abu Bakar radhiyallahu anhu, hatta akabba alayhi wa massahu, akaenda akamkumbatia Mtume, akambusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, kisha akasema, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad umekwisha kufa na hakika watu wote watakufa. Thumma kharaj, alipotoka, alipomaliza kazi hiyo Abu Bakar akatoka, watu wakamkabili Abu Bakar radhiyallahu anhu, ya sahiba rasulillah, ewe sahaba mkubwa wa Mtume Mwenyezi Mungu, akubida ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, amekusha kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Abu Bakar akasema naam, Mtume amekusha kufa. Faalimu, wakajua masahaba annahu qad sadaq, kwamba yeye Abu Bakar amekusha sema ukweli, amesadikisha kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa. Faqalu, wakasema tena kumwambia Abu Bakar, ya sahiba rasulillah, ewe sahaba mkubwa wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, anusalli ala rasulillah, je, tuna ruksa ya kumswalia Mtume wa Allah? Qala naam. Abu Bakar akasema naam, mna ruksa kumswalia Mtume. Qalu wa kaifa, wakasema namna gani tumswalie Mtume? Qala yadkhulu qaumun, akasema liingie kundi la watu, fayusalluna alayhi, waingie watu alafu wamswalie, thumma yakhrujun, kisha watoke. Wakishatoka, thumma yadkhulu qaumun hatta yadkhula an-nas, kisha waingie kundi jingine mpaka watu wote waishe katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qalu, wakasema tena kumwambia Abu Bakar, ayudfanu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, Abu Bakar atazikwa Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala na'am. Abu Bakar akasema naam, Mtume pia atazikwa. Qalu wa aina, wakasema sehemu gani tutamzika Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema Abu Bakari, fil makani alladhi qabada Allahu subhanahu wa ta'ala ruhahu, fa inna Allaha lam yaqbid ruhahu illa fi makanin tayyibin. Akasema Abu Bakari, tutamzika Mtume katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiondoa roho yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuiondoa roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila katika eneo takatifu, ila katika eneo ambalo yeye ameliridhia. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tutamzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi sahihaini, katika Sahih Bukhari na Muslim, min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika masimulizi ya Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhi yeye na baba yake, anasema fakharaja Abu Bakari, akatoka Abu Bakari katika chumba ambacho kipo mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wa Umar yukallimu nnas, na Umari anawasemesha watu kuambia mtume ajafa, na anayesema mtume amekufa na mkate kichwa chake. Faqala jlis ya Umar, Abu Bakar akamwambia Umar, kaa chini ewe Umar. Fa aba Umar an yajlis, Umar akakataa akasema sikai na mtume ajafa. Fa aqbala an-nasu ilayhi wa taraku Umar, watu wakamkabili Abu Bakar wakamwacha Umar. Fahamida Allah, Abu Bakar akamhimidi Allah, wa athna alayhi, akamsifia Allah tabaraka wa taala katika sifa zake tukufu. Thumma qala, kisha akasema Abu Bakari, man kana ya'budu Muhammadan, yule ambaye alikuwa katika dini hii ya Uislamu anamwabudu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna Muhammadan qad mat, hakika ya Mtume Muhammad amekwisha kufa. Wa man kana ya'budu Allah, ama yule ambaye anamwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, hakika ya Allah yupo hai na wala afi. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha Abu Bakar radhiyallahu anhu akaisoma kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama Muhammadun, hakuwa Mtume Muhammad illa rasulun, isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamekwisha kupita kabla ya Mtume Muhammad mitume wengi. Afa in mata, ikiwa kama mtume amekufa, au kutila, au ameuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma kwa visigino vyenu. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, yeyote ambaye atarudi nyuma kwa kisigino chake basi ajue hatamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote. Wasayajzi Allahu shakirin, Allah atawalipa malipo mema wale ambao wamemshukuru Allah katika kuwaletea neema ya Uislamu, wakadumu katika taa ya Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa nyoyo zao zimenyenyekea katika kumtii Allah bila kuangalia sababu, bila kuangalia mazingira, muda wa kuwa Allah ameamrisha na hali inaruhusu, wao wakaendelea kumtii Allah bila kujali kwamba mtume yupo au mtume hayupo. Wao wanajua kwamba mtume amewekwa, ameletwa kwetu sisi awe ni mwalimu, lakini sio yeye ndio dini. Kukosekana kwake yeye dini inabakia, na wala sio kufa kwa mtume ndio mwisho wa dini. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala imtinanihi wa tawfiqihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'iyan ila ridwanihi. Ayuha almu'minun, usikum bitaqwa Allah, enyi waumini, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni ya haki, na hakika pepo ipo na moto upo, na mauti yanakujia baghtatan, ghafla, bila ya kuyapangilia, na hayajui kwamba umebakisha mwaka mmoja katika masomo yako, wala hayatoi taarifa kwamba imebakia miezi 6 nitakuja. Yatakujia mauti baghtatan, bila ya kutegemea. Na sunnatullah khasatan fi hadhihi alazminatu alhadira, hasa katika zama hizi ambazo tunaishi nazo, Allah tabaraka wa taala ameleta mwenendo wake wa kuchukua nafsi za watu katika mazingira ambayo watu hawategemei. Yalipotokea mabomu ya Mbagala, watu walisema kwamba wale ambao wanakaa katika maeneo ya jirani na kambi za jeshi wahame. Na hizi kambi za jeshi kwa nini zinawekwa katika maeneo ya makazi ya watu? Wakati huo umeziweka ilikuwa maporini, sasa ni makazi ya watu, zihamishwe zipelekwe porini. Wale watu wa makazi ya jirani na maeneo ya jeshi wakawa katika wahaka wa kuhama, hawajakaa vizuri. Faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, akawajia Allah kwa njia nyingine ambayo hawakutegemea. Mabomu Gongo la Mboto anakwenda kutua Tabata. Kwa hiyo ibara ya kusema kukaa jirani na kambi za jeshi ikawa sio ibara tena. Wakiwa na hili, Allah Tabaraka wa taala atahum min haythu lam yahtasibu, akawajia tena katika mazingira ambayo hawakutegemea. Meli yazamisha watu 2000 au zaidi bila ya kutarajia. Hawa wote wangejua kwamba tunapanda kwenye meli tutakwenda kufa, wangejiandaa na mauti yale. Wajaahum almautu min kulli makan, wakajiwa na mawimbi kutoka katika kila upembe, katika kila pande. Mauti akawajia hali ya kuwa hawajajiandaa, hali ya kuwa hawajaaga, hali ya kuwa hawajatoa taarifa kwa familia zao. Watu wakiwa wana kelele za kuwalaumu wahusika, kwa nini Sumatra inaachia watu wapande katika chombo kisichoweza kubeba idadi ya watu kiasi hiki? Atahumullahu min haythu lam yahtasibu, akawajia tena Allah katika mazingira ambayo hakutegemea. Ikaja mvua nzito ikawakumba wale watu wa maeneo ya jangwani waliokuwa wanakimbia kusafiri na meli mbovu. Ikawa kukimbia kusafiri na meli mbovu sio sababu. Sasa hivi hata ikiwa boti pia tutapanda kunusurika na mafuriko haya ambayo yamekuja. Akhraj al-Imam Ibn Majah fi sunanihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametaja al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kwa masimulizi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, anasema ya ayuha nasu, enyi watu, ayyuma ahadin minan nasi, mtu yoyote miongoni mwa watu, au minal mu'minin, au mtu yoyote miongoni mwa waumini, usiba bimusibatin, amepatwa na janga lolote, faliyatazu bimusibatihi bi, basi ajiwaidh, ajipe wadhi, ajiliwaze kwa msiba wangu mimi juu yake. Kifo changu mimi kinatosha kuwa ni wadhi kwake. Fa inna ahadan minan nas, fa inna ahadan min ummati lan yusaba bimusibatin ba'di, kwa sababu hakuna mtu yoyote katika umma wangu atapatwa na janga zito baada yangu ambalo litamshughulisha, ashaddu alayhi min musibati, litakuwa ni zito zaidi kuliko kifo changu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha kana mautu nabii ibaratun liulil albab, hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kifo cha Mtume Muhammad ni mazingatio kwa watu wenye akili. Ikiwa kama mtume ameletwa kwa ajili ya kuwalingania watu, kuwafundisha watu mambo ya dini, kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye viza vya ujinga, kuwaingiza katika nuru ya Uislamu, huyu pia anafaa kufa? Watu wataongozwa na nani baada ya kufa kwake? Lakini Allah tabaraka wa taala asema kullu shay'in halik illa wajha, kila yeyote aliyopo ataangamia isipokuwa dhati ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mazingatio kwa watu ambao wana akili. Kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni marhala ya kubebwa dini watu wasiokuwa mitume, marhala ya kubebwa dini na watu wasiokuwa na mtume. Mtume amekwisha kuondoka, dini hii tumeachiwa sisi, na mtu akirudi nyuma kwa visigino vyake, falan yadhurra Allah shay'a, hata mdhuru Allah tabaraka wa taala jambo lolote. Akhraj al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Anasimulia Abdullah ibn Abbas kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari na Muslim, anasema innakum mahshuruna ila Allah, nyinyi mtafufuliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, hufata, mkiwa bea hamna viatu, ghurata, mkiwa uchi hamna kipande cha nguo, ghururan, hata maumbile yenu nyinyi wanaume bado hayajatairiwa. Kama badana awwal khalqin nu'idu, kama tulivyomuumba mwanadamu anatoka tumboni kwa mama yake, tutamrudisha hivyo hivyo. Wa'dan alaina inna kunna fa'ilin, hii ni ahadi kutoka kwetu sisi, hakika sisi ni watendaji wa hili. Thumma inna awwala qaumin yuksa yawm alqiyama, kisha thumma inna awwala alkhalaiq, kisha mtu wa kwanza kuveshwa siku ya kiyama Ibrahimu alayhi salam, ni Ibrahim, rehma na amani za Allah ziwe juu yake. Thumma innahu sayuja'u min ummati, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha utaletwa umma wangu, fayukhadhu dhata shimal, Utachukuliwa katika upande wa kushotoni, upande wa watu wa motoni, ukipelekwa katika eneo la motoni. Faqulu ya rabbi usaihabi, nitalia mimi mtume, nitalalamika kusema, ewe Allah, watu wangu hawa mbona wanapelekwa motoni? Fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, patasema kuambiwa mimi mtume, hakika ewe Muhammad hujui ni kitu gani walikifanya watu wako baada ya kuondoka kwako, hujui ni kitu gani walikizusha ndani ya dini baada ya kifo chako watu wako. Faqulu kama qala al-abdu salih, mimi nitalalamika, mimi mtume nitalalamika kama atakavyolalamika mja mwema wa Allah tabaraka wa taala Isa alayhi salam, pale ambapo Allah atamwambia a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi ewe Isa uliwaambia watu wako wakufanya wewe na mama yako ni miungu miwili kinyume cha Allah? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nitalalamika mimi kama atakavyolalamika mja wewe mwema Isa ibn Maryam. Atakapoulizwa swali hili atajibu kusema wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi juu yao pale ambapo nilikuwa nao duniani. Falamma tawaffaitani, pale uliponiondoa duniani, kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid, wewe ndio ulikuwa mchungaji juu yao na wewe ni shahidi wa juu ya kila lile waliolifanya. In tu'adhibhum fa innahum ibadak, Allah ukitaka kuadhibu hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ikiwa kama utawasamehe, fa innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi mwenye huruma. Hii ndiyo hali watakayokuwa nayo wale ambao wamekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama hilo halitoshi, yaqulu Allah tabaraka wa taala, Allah mtukufu katika suratu Nisa anasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote ambaye atakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa umembainikia uongofu huo wa Mtume, alafu akaenda na njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule anakotaka kujielekeza yeye, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni marejeo mabaya yaliyoje katika moto wa jahannam. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, tamassuku bisunnati nabii baada mauti nabii sallallahu alayhi wasallam shi'arun ala i'zazi sunnatihi alayhi salatu wassalam, kushikamana na mwenendo wa mtume baada ya kifo cha mtume ni alama ya kwamba wewe unaheshimu utume wa Mtume Muhammad na unaheshimu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubadilisha baada ya kufa kwa mtume, natija yake itakuwa ni haya ambayo yameelezwa na Allah tabaraka wa taala katika aya hizi ambazo nimezisoma mbele yenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah Muhammad bin Abdullah ndiyo kiigizo chema. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir fi tafsirihi hadhihi al-aya, aya hii min a'zami al-adilla ala at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Aya hii ni msingi mkubwa wa kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, katika matendo yake na katika hali zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, wa kullu ma sanna, na kila jambo ambalo amelisunisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad alzamana Allahu fi ittiba'ihi, hakika ametulazimisha Allah kufuata lile aliyolisunisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waja'ala fi ittiba'ihi ta'atahu, Allah kajalia katika kufuata lile aliyoliweka mtume ni kumtii yeye Allah tabaraka wa taala. Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, kwa sababu Allah anasema hatukumpeleka mtume isipokuwa atiiwe kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Anasema al-Imam Abdurrahman ibn Amri al-Auza'i, isbir nafsaka ala sunna, subirisha nafsi yako katika kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqif haithu waqafa alqaum, koma, simama pale waliposimama masahaba wa Mtume. Waqul bima qalu, sema kama walivyosema wao. Wakufu amma kafu anhu, najizuie katika yale waliojizuia wao. Fa innahu Yasauka ma wasi'ahum, kwa sababu hali ilivyo yanakutosha wewe yaliyowatosha wao. Inna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudusihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma irdi an arba'ati al-kiram hummat al-islam Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma man arada bina wa bida'watina wa bihayatina su'an fa ashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا عليه وأخرجنا من بين أيديهم آمنين سالمين واجعل لنا اللهم من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. يا ربنا اجعل ثأرنا على من ظلمنا، يا ربنا اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا وخالفوا بين المناكب, msiache mwanya baina mtu na mtu, na tuhakikishe visivyo vyetu vinagusana, na wale ambao wanasali nyuma ya kuonana tunaomba wakae pembeni, wasisali sehemu hiyo. Aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.